Karibu Tuzo Online.
Naam, kocha Benchika huyu hapa ambaye anaondoka wakati huu anaelekea huko Zanzibar kwa ajili ya kukiongoza kikosi cha Simba kwenye Mapinduzi Cup. Benchika huyu hapa anaondoka, lakini wachezaji bado wakiwa wapo kwenye gari kuianza safari yao ya kuelekea kule Zanzibar kwenye mchezo wao wa Mapinduzi Cup ambapo kesho watakuwa uwanjani dhidi ya kikosi cha JKU. Tayari mwalimu mkuu Benchika ameshapita hapa, na hapa bandarini mashabiki wametanda kweli kweli wakiwa wanapigia chapu timu yao ambayo inaondoka hapa kuelekea kule Zanzibar. Yuko hapa akiwa naye ni sehemu ya kikosi ambacho kinasafiri kuelekea huko Zanzibar. Naam, wakiwa wanasafiri kuelekea huko Zanzibar. Sulemani Matola huyu kama ambavyo unamuona, lakini wachezaji wanaanza kushuka kwenye gari. Ali Salim huyu hapa ambaye unamuona ikiwa ni sehemu ya kikosi cha Simba ambacho anaondoka kuelekea huko Zanzibar. Ali Salim ni huyu hapa ambaye unamuona. Wachezaji wengi wapo kwenye gari, lakini huyu pia Jimson Mwanuke naye ni sehemu ya kikosi ambacho kinaelekea kule Zanzibar. Che Fondoh Malone huyu hapa, mlinzi wa kati kitasa kweli kweli huyu, ukuta wa Yeriko, naye safarini kuelekea kule Zanzibar. Naam, hili ni basi la wachezaji wa Simba ambalo limewaleta hapa bandarini wakiwa wanaianza safari yao ya kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao wa Mapinduzi, mashindano ya Mapinduzi Cup. Mchezo wa kwanza ni kesho ambapo mnyama Simba atakuwa uwanjani dhidi ya kikosi cha JKU. Andre Onana mwamba kabisa kweli kweli huyu. Huyu hapa naye anaondoka, lakini pia Abdalla Hussein Kazi wapo hapa, ni sehemu ya kikosi wote wakiwa wanaondoka kuelekea Zanzibar. Hussein Abel goalkeeper huyu ambaye alisajiliwa kutoka kwenye kikosi cha Prison naye yuko hapa akiwa safarini kuelekea kule Zanzibar. Kumbuke tu Aishi Manula goalkeeper namba 1 tayari alishafika Zanzibar kule na kikosi cha timu ya taifa. Kwa mbali anaonekana Patrick Phiri ambaye naye ni sehemu ya kikosi. Anazungumzwa mengi kweli kweli, lakini Patrick Phiri, Moses Phiri huyu hapa, Moses Phiri huyu hapa akiwa naye anaondoka kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi, kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Naam, hawa ni wachezaji wa Simba ambao wote, huyu ni kijana kutoka kwenye kikosi cha under 20 ambaye naye anaondoka kuelekea pale Zanzibar. Naam, ni kikosi cha Simba hiki ambacho Luis Jose Miquissone huyu hapa naye akiwa ni sehemu ya kikosi wanaondoka. Naam, ni sehemu ya benchi la ufundi ambaye naye anaondoka hapa kuelekea kule Zanzibar. Ni kikosi cha Simba ambacho kiko full kamili wote kikiwa kinaondoka kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao wa Mapinduzi Cup. Mchezo wa kwanza Simba atakuwa uwanjani dhidi ya kikosi cha JKU. Kwa mbali anaonekana Shomari Kapombe naye akiwa ni sehemu ya gari, lakini Ayub Lakred pia anashuka kuelekea kule Zanzibar. Yuko hapa pia Ayubu atapita hapa muda sio mrefu. Yupo tumemwona kwenye gari Ayub Lakred, lakini Shomari Kapombe pia tumemwona kwenye gari. Wote wako hapa safari hii fulu mkoko kweli kweli, watu wamedhamiria kwenda kuzipigania milioni 100. Nikwambie tu Mapinduzi Cup msimu huu mshindi ni milioni 100. Saidi Kanoti Putin yuko hapa akiwa Saidi Ntibazonkiza Godfather Hussein na yuko hapa, wote wakiwa wanaondoka kuelekea kule Zanzibar. John Raphael Bocco super captain naye ameonekana ni sehemu ya kikosi ambacho kinaondoka hapa kuelekea kule Zanzibar. Mnyama Simba amedhamiria kweli kweli, full mkoko, wachezaji wote wanaondoka hapa kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao dhidi Shomari Kapombe, Show me the way, Baba Esther, John Raphael Bocco, wote wakiwa hapa ni sehemu ya kikosi kuelekea kule Zanzibar. Naam, wachezaji wa Simba wako hapa wanaondoka sasa kuelekea kule Zanzibar, kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa Kombe la Mapinduzi. Mchezo wao wa kwanza utakuwa kesho dhidi ya JKU, mchezo ambao utapigwa David Kameta Duchu naye akiwa anaondoka kuelekea kule Zanzibar kwenye mchezo. Ayub Lakred nyanda kabisa kweli kweli, anapigiwa makofi hapa bandarini, watu wanafurahi kumwona Ayub Lakred, mwamba shujaa huyu kweli kweli kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Naam, hapa bandarini mashabiki wa Simba wamefurika kweli kweli, ambao walikuja hapa kwa ajili ya kuisindikiza kikosi chao, lakini bado wachezaji hawajaisha, bado kuna wengine wanaendelea kutoka kwa ajili ya kuendelea kwenda Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi. Naam, Jean Otos Beleke, mtu kweli kweli huyu anaondoka naye kuelekea kule Zanzibar. Lakini kwa mbali tunamuona Fabrice Luamba Ngoma yuko pale naye akiwa anabadilishana mawili matatu na dereva, sasa anashuka naye kuingia huko kwa ajili ya kwenda kupanda boti kuelekea kule Zanzibar. Fabrice Luamba Ngoma huyu kiungo wa boli huyu hapa naye akiwa anaondoka kuelekea kule Zanzibar. Naam, hao walikuwa ni wachezaji wa Simba ambao wako hapa wanaanza safari yao kuelekea Zanzibar. Hapa bandarini pamefurika kweli kweli. Mnyama Simba alikuwa amepokelewa kwa shangwe na mashabiki mbalimbali ambao wako hapa kwa ajili ya kumsindikiza mnyama Simba huyu ambaye ameondoka wakati huu kwa ajili ya kuelekea kule Zanzibar. Watu ni wengi wamejaa hapa bandarini. Mnyama Simba ambapo anapanda gari yake kuelekea, anapanda boti kuelekea pale Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Kikosi kizima kama ambavyo umekiona, lakini baadhi ya wanyota hatujawaona. Clatous Chota Chama ambaye alisimamishwa na mnyama Simba hatujamuona kwenye safari ya kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Lakini pia kumbukwe Chama yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Naam, kwa kesho dhidi ya JKU, mchezo ambao utapigwa David Kameta Duchu naye akiwa anaondoka kuelekea kule Zanzibar kwenye mchezo. Ayub Lakred nyanda kabisa kweli kweli, anapigiwa makofi hapa bandarini, watu wanafurahi kumwona Ayub Lakred, mwamba shujaa huyu kweli kweli kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Naam, hapa bandarini mashabiki wa Simba wamefurika kweli kweli, ambao walikuja hapa kwa ajili ya kuisindikiza kikosi chao, lakini bado wachezaji hawajaisha, bado kuna wengine wanaendelea kutoka kwa ajili ya kuendelea kwenda Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi. Naam, Jean Otos Beleke, mtu kweli kweli huyu anaondoka naye kuelekea kule Zanzibar, lakini kwa mbali tunamuona Fabrice Luamba Ngoma yuko pale naye akiwa anabadilishana mawili matatu na dereva, sasa anashuka naye kuingia huko kwa ajili ya kwenda kupanda boti kuelekea kule Zanzibar. Fabrice Luamba Ngoma huyu kiungo wa boli huyu hapa naye akiwa anaondoka kuelekea kule Zanzibar. Naam, hao walikuwa ni wachezaji wa Simba ambao wako hapa wanaanza safari yao kuelekea Zanzibar. Hapa bandarini pamefurika kweli kweli. Mnyama Simba alikuwa amepokelewa kwa shangwe na mashabiki mbalimbali ambao wako hapa kwa ajili ya kumsindikiza mnyama Simba huyu ambaye ameondoka wakati huu kwa ajili ya kuelekea kule Zanzibar. Watu ni wengi wamejaa hapa bandarini. Mnyama Simba ambapo anapanda gari yake kuelekea, anapanda boti kuelekea pale Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Kikosi kizima kama ambavyo umekiona, lakini baadhi ya wanyota hatujawaona. Clatous Chota Chama ambaye alisimamishwa na mnyama Simba hatujamuona kwenye safari ya kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Lakini pia kumbukwe Chama yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Naam.